السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واكتفى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jana tulikuwa na bidaya au mwanzo wa tafsiri ya Suratul Fatiha, na tukawa tumeielezea sura hiyo, umuhimu wake na nafasi yake ndani ya Qur'an katika utangulizi na kuonyesha wa baadhi ya watu wanaitumia sura hii vibaya katika mambo ambayo haikuja dalili ndani yake. Na tukaona kuna watu wanaisoma mwisho wa dua au mwanzo wa dua au kabla ya kuanza mazungumzo katika minasaba tofauti tofauti kama maharusini, misibani na mfano wake. Jambo hili Sheikh Ibn Uthaymeen alisema ni haram, ni ghalat, kwa sababu ibada zote zimejengeka katika mafundisho na zinamlazimu mtu kufuata yale mafundisho. Na katika kazi ya Suratul Fatiha hakuna hata sehemu moja ulipokuja kaeleza kwamba Suratul Fatiha hufungua vikao au hufunga vikao na mfano wa mambo kama hayo, bali tuliona kwamba Suratul Fatiha katika yale mambo ambayo inatofautiana na nyinginezo katika sura za ndani ya Qur'ani ni kwamba sura hii ni nguzo katika nguzo za swala tano, nguzo ambayo ni nguzo bora katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili, na kwamba hana swala yule ambaye ataswali bila kusoma sura hii Suratul Fatiha, na kwamba sura hii ni ruqya, atakaposomewa mgonjwa hupona biidhnillahi. Na Mtume aliwasifia wale ambao waliyemsomea aliyeumwa na mdudu mwenye sumu akapona kwa kumuuliza yule kiongozi wao, wama yudrika annaha ruqya, ni nini kilichokujuza na kukufahamisha kwamba sura hii ni ruqya. Kisha tukaona tukaingia kuangazia katika Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo tuliona khilafu za wanawachuoni katika swala zima la je, bismillah ni aya katika surati al-Fatiha au si aya katika surati al-Fatiha. Tukasema kauli ya kwanza ilikuwa ni kauli ya Imam Shafi'ia, wao wanasema ni aya, na hawa msingi wa kusema bismillah ni aya katika surati al-Fatiha, msingi huu ukawafanya wasome Suratul Fatiha kuanzia bismillah katika sala za sauti, na yenyewe bismillah ikasomwa kwa sauti, na wakawa wanaitakidi kwamba ukiacha kusoma bismillah unakuwa umesoma nusu au umedhihirisha baadhi, umeficha baadhi, na jambo hilo halikuthibiti. Na tukaona kauli ya jumhur wanaosema kwamba bismillah si aya katika Suratul Fatiha, na msingi wa kauli hiyo Ikawa ni kusoma katika sala za wazi kwa siri Suratul Fatiha na kuanza na alhamdulillahi rabbil alamin kwa sauti mpaka wala dhalin. Na hawa wakaleta nas ambayo iliyokuwa ya wazi, hadithi al-Qudsi umepokea al-Imam Abu Huraira ani Nabii sallam anillahi subhanahu wa ta'ala, Allah anasema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawa sala baina yangu mimi na mja wangu nusu mbili. Idha qala alhamdulillah qala Allah hamadani abdi, wa idha qala arrahmanur rahim qala Allah athna alayya abdi, wa idha qala maliki yawmiddin qala Allah ta'ala majadani abdi, wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala Allah hadha baini wa baina abdi nisfain. Ambayo hii aya ni aya ya 4 kwa kauli ile ya jumhur, ni aya ya 4 kwa kauli ile ya jumhur, ambao kwa kauli ya Imam Shafi ni aya 5 akisema bismillahir rahmanir rahim aya ya kwanza, alhamdulillah rabbil alamin aya ya pili, arrahmanir rahim aya ya tatu, maliki yaumiddin aya 4, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya 5. Katika kauli ya jumhur alhamdulillah rabbil alamin aya ya kwanza, arrahmanir rahim aya ya pili, maliki yaumiddin aya 3, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya 4. Ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ihdina siratal mustaqim ni aya 5 kwa hawa jumhur, lakini kwa Shafi'ia ihdina siratal mustaqim ni aya 6, ambao wao wanasema siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin ndio aya 7, lakini jumhur wanasema siratal ladhina an'amta alayhim ni aya 6, ghairil maghdubi alayhim waladdallin aya 7. Hizi ni aya mbili. Na jana tuliona kanuni kwamba aya ya siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin ni aya mbili. Kanuni iliyotuongoza kusema kwamba ni aya mbili, wanasema wanawachuoni anna taqarub al-ayati fi tuli wal qisari huwa al-aslu, kwamba kukurubiana aya katika sura moja kwenye urefu na ufupi ndiyo asili. Na ukiona tuanzie alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, hizi aya zote zinakurubiana. Kwa huwezi ukasema ile aya ya mwisho ndio iwe aya moja, aya ambayo ni ndefu inachukua vipande viwili, aya moja haiwezekani, kwa sababu hii ni sura moja, inatakiwa aya zote ziwe siratal ladhina an'amta alaihim, aya zinakurubiana hizi zilizotangulia, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya. Na tutakubaliana kule kwamba aya za suratul Fatiha ni 7. Ikiwa kwa kanuni hii hawa Shafi'i watakuwa wamekosea, kwa sababu ukizihesabu hizi aya zitakuwa 8. Hakuna anayesema si wao kwamba suratul Fatiha ina aya 8. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwa maana hiyo kauli yenye nguvu tukasema ni kauli ya kwamba bismillahi si aya katika suratul Fatiha, bali ni aya katika suratul Namli, innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmanir rahim. Na kwa msingi huo sasa ndo zikaja zile hadithi ya Anas bin Malik, yeye anathibitisha kwamba ameswali nyuma ya Mtume sallam na nyuma ya Abubakar radhiallahu anhu na nyuma ya Umar bin Khattab, fakanu la yadhkuruna bismillah, walikuwa hawataji bismillah kwa sauti wote. Mtume kafa, akamuishi Abubakar katika ukhalifa wake miaka 2 na miezi kadhaa, akafa. Akamuishi Umar miaka 10 na kidogo, akafa. Wote akiswali nyuma yao hakuwahi kusikiza wakiwasikia katika sala wakisema bismillah kwa sauti. Na hili hatulisemi kwa maana ya ligi kama sasa tunatetea yale madhehebu yetu na misimamo yetu, la, tunasema kwa maana ya mambo ya kielimu. Ndio maana tunataja kauli hii na hoja zao, kisha tunataja na kauli hii na hoja zao, kisha tunataja na nususi zilizokuwa wazi ambazo zinaweka wazi kauli ya hao na kuweka wazi kauli ya hao, kisha tunaona kauli yenye nguvu ni kauli gani.
Sasa jana tulishia hapo katika bismillahi na ule mukaddima wa Suratil Fatiha. Leo tunaanza kuitafsiri Suratil Fatiha yenyewe, ambayo aya ya kwanza tumekubaliana hapa ni alhamdulillahi rabbil alamin, ambapo kwa dalili Mtume alipoitaja ile sura alisema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, akaanza fa idha qala alhamdulillah, kwanza fa idha qala bismillahir rahmanir rahim, la, fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa sawa, eh? Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa kuna neno la kwanza linaitwa alhamdu. Alhamdu hii ni wasful mahmudi bil kamali ma'al mahabbati wat ta'dhim. Hii alhamdu hii ni wasifu wa yule anayehimidiwa, wasifu wa yule anayesifiwa. Lakini wasifu wenyewe lazima uwe umeambatana haya yafuatayo: wasifu uliokamilika uliokuwa ndani yake na mapenzi. Wasifu uliokamilika uliokuwa ndani yake na mapenzi. Nikutoleeni mfano. Mtu anasema wasifu tena umekamilika, halafu ukose mapenzi. Ndio. Sasa hivi mnasikia kwenye mitandao, mnasikia kuna watu wanaitwa vya machawa. Anasimama hapo, maisha yake yeye ni kusifia watu. Sasa vijana wakawaita machawa. Ili aweze kuishi, ajenge majumba, afanyeje, atembelee magari mazuri, yeye kazi yake, ajira yake ni kumsifia mtu tu. Sifia kiongozi huyu, atamsifia mfanyabiashara huyu, atamsifia mwanamichezo huyu, atamsifia kadha. Hivyo. Wale wakati mwingine anaweza akakusifia lakini akawa hakupendi. Tena wasifu uliokamilika, maana mpaka mtu anakusifu unaweza ukampa pesa za kumfanya naye aweze kuendesha maisha yake. Wasifu huo kwako wewe utakuwa ni wasifu sio kwa mapungufu, wasifu uliokamilika. Lakini anamsifia huyu leo, kesho anaenda kumsifia mtu mwingine. Akiwa na yule mtu mwingine yule, lazima aweke vionjo vya kumchafua yule aliyekuwa amsifia jana. Na akirudi kesho akiwa na mtu mwingine ataweka vionjo vya, sababu katika sifa hizi za kibinadamu zilizokuwa hazina ukamilifu, ili zikamilike zinakuwa zimechanganyika na uchafu fulani wa kumchafua yule asiyempenda huyu. Wakati huo huo ukichanganya ndio inakuwa sio sifa kamili. Huu wasifu hauendani sambamba na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapokuwa tunasema alhamdulillah, huu ni wasifu wa Allah uliokamilika, ma'al mahabba, unakuwa umechanganyika mapenzi, wa ta'dhim, na utukuzo, wal kamalu dhati wal wasfi, sawa, na ukamilifu wa dhati yake na ukamilifu wa sifa zake, walfi'li, na ukamilifu wa matendo yake. Huu ukamilifu utakapokusanyika huu, ni lazima wakati huo tunapomsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala tuitakidi kwamba ni ukamilifu aliyokuwa nao yeye Allah katika dhati na sifa na vitendo, kwamba hautotaja dhati ya Allah isipokuwa itakuwa imekamilika, hutotaja sifa ya Allah isipokuwa imekuwa imekamilika, kitendo chochote cha Allah isipokuwa kitakuwa kimekamilika. Kwa hiyo pamoja na ukamilifu wa dhati na sifa na kitendo, lazima ufungie kamba ya mapenzi na taadhim. Lazima ufunge pale mapenzi na nini na taadhim. Tunaelewana eh? Naam. Qala ahlul ilm, wanawachuoni wanasema lianna mujarrada wasfihi bilkamali biduni mahabba, kwa sababu kumsifia tu Allah kwamba amekamilika lakini ukawa sifa yako haikuendana na mapenzi wala taadhimi wala utukuzo, la yusamma hamda. Hii katika lugha ya Kiarabu haiitwi hamdi. Katika lugha ya Kiarabu kuna vitu viwili, kuna sifa kwa maana ya hamd na kuna sifa kwa maana ya madhi. Kiswahili chetu ni kidogo, lakini Waarabu wanatofautisha kulingana na matamshi. Hii inaitwa ni madhi, Madhi ndio ile mtu anakupaka mafuta na kusifia na kadha, lakini anaweza akawa katika sifa zake anakupenda au hakupendi. Lakini hamd haiwezi kukamilika mpaka iwe imefungwa marubutun wa muqayyadun bil mahabbati wa ta'zim, imefungwa na nini? Na mapenzi na utukuzo. Haya ni maneno ya wanawachuoni, kwa sababu mtu anaweza akamsifia mtu lakini akawa hampendi kwa sababu tu anataka chochote, anataka cheo, anataka chakula, anataka kadha, sawa eh? Lakini hilo kwetu sisi Waislamu, mapenzi yetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni hamda mahabbatin wa hamda ta'dhimi, ni mapenzi sifa zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sifa za mapenzi na sifa za utukuzo. Sifa za mapenzi na sifa za utukuzo. Sasa watu wa nahau na wenyewe akaweka vionjo vyao. Kaingia katika nahau hapa, katika hamdi kumetanguliwa na alifu na lam. Alifu na lam hapa wanasema wao lil istighraqi. Istighraqi maana yake nini? Kukusanya. Unapokuwa unasema alhamdulillah, maana yake kila sifa unayoijua wewe na usioijua nzuri, hiyo ni ya Allah. Kwa alif na lam haikuja tu hivi hivi, imekuja ili kuingiza sifa zote zilizokamilika, sifa za dhati yake, sawa eh? Sifa za vitendo vyake zote zilizokamilika, hizo ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Naam. Alhamdu lillahi, hiyo ni lafzul jalal, lafzul jalal. Na kabla ya lafzul jalal kuna allamu lil ikhtisas, li lamun lil ikhtisas, yani maana yake hizi sifa hizi zote nzuri zilizokamilika zinahusiana na hii lamu, zinahusiana na Allah peke yake, kinyume na mwingine, hakuna mwingine. Hizi ni za Allah peke yake. Kisha baada ya lam ndio kuna lafzul jalal, Allahu ismu rabbina azza wa jalla, jina la Mola wetu mtukufu, ambalo jina hili la yusamma bihi ghairuhu, hatajwi haitwi kwa jina hili asiyekuwa Allah. Umewahi kuona mtu kazaa mtoto akamuita Allah? Au mtu ana mbuzi wake wanaitaga mbuzi majina eh? Akamuita mbuzi wangu anaitwa Allah? La, hakuna. La yusamma bihi ghairuhu, hatajwi haitwi kwa jina hili mtu mwingine. Akaitwa mtu ataitwa Abdullahi, mja wa Allah eh? Mja wa Allah. Lakini jina hili la Allah haitwi kwa jina hili mtu mwingine. Nini maana ya Allah? Wa maanahu almaluhu, ay almabud hubban wa ta'dhima. Maana ya jina hili ni muabudiwa kwa mapenzi na utukufu. Wale ambao wanaomwabudu Allah basi ni mradi tu yani, ha? Minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, wanaabudu yani kwa ncha huko kabisa yani. Hao bado ibada zao hazijakamilika. Ibada ya Allah unatakiwa muabudu kwa mapenzi na taadhim. Ukija kuswali unakuja kuswali umefurahi. Ukisikia adhana, kama kulikuwa kuna mtu unataka kukabidhiana milioni 100, unasikia kuchanganyikiwa, adhana ishatoka, alafu huyu hapana, msubiri kidogo, acha mimi nikasali, nitakuja kupeana baadaye. Asa nibaki nazo au nibaki nazo? Baki nazo au nibaki nazo, lakini acha kwanza tukaswali. Unaenda kuswali kwanza, kisha ndio mnakuja kumaliza mkataba wenu wa milioni 100 au 200 au 300 au zaidi ya hapo au chini ya hapo. Kwa sababu ibada yako unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaimwabudu kwa mapenzi, lakini pia unaabudu kwa nini? Kwa taadhim. Haya, hii ni alhamdulillah. Kisha rabbil alamin, qaulullah ta'ala rabbil alamin. Hapo kuna ar-rabbu, rabbil alamin, kuna neno ar-rabb. Rabb, nini maana ya rabb?
Ar-Rabbu huwa man ijtamaa fihi thalathat awsaf, ni yule ambaye zimekamilika kwake yeye sifa tatu. Zimekamilika kwake yeye sifa tatu. Sifa ya kwanza al-khalqu, sifa ya uumbaji. Sifa ya pili al-mulku, sifa ya ufalme. Sifa ya tatu at-tadbiru, sifa ya uendeshaji na upangaji wa mambo. Ni nani mwenye sifa hizo? La shaka kwamba ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul alamin. Fahuwa al-khaliqu al-maliku likulli shay'in al-mudabbiru li jami'il umuri. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, kadhalika ndiye mmiliki wa kila kitu na anayepeleka mambo yote. Kwa hiyo sifa hizi zilizokamilika ni zake Allah, muumbaji, mmiliki wa kila kitu, anayepanga na kuendesha mambo yote, anayepanga na kuendesha mambo yote. Haya, Al-alamin, al-alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wanawachuoni wanasemaje neno alam ni nini? Alalamina ni wingi wa alam, wingi wa alam, sawa eh? Na maana ya alam, kullu ma siwa Allah fahuwa min alalam, kila asiyekuwa Allah huyo anaingia katika hili jina, anatokana na alalam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muumbaji, mmiliki na mwendeshaji wa alalam. Nini maana ya alam? Alam maana yake ulimwengu na vilivyomo, ulimwengu na vilivyomo, kwa sababu ukimtoa Allah tu vilivyobaki vyote ni alam. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muumbaji wa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mmiliki wa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwendeshaji wa kila kitu. Kwa nini kila vilivyomo duniani na ulimwengu wenyewe vinaitwa alam? Alam inatokana na neno alama wa alamun, inatokana na neno alama au alam. Wameitwa hawa ni alam, walimwengu na ulimwengu wenyewe, liannahum alamun ala khaliqihim subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi na ulimwengu wote vilivyomo, malaika, majini, wanadamu, wanyama, mawe, milima, bahari, miti, kila kitu kilichoko hapa duniani ni alama ya kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba. Sasa havikupatikana hivi hivi, vimeumbwa. Nani kaviumba? Lazima awepo. Ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndio al-Khaliq, al-Malik, al-Mudabbir li jamii al-umur. Kwa tunapokuwa tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, haya maneno ni maneno mazito sana. Na Sheikh Uthaymeen anasema aya hii au sura hii si yeye wala wengine katika wanawachuoni ambao anaweza akasema kwamba mimi na uwezo wa kuitafsiri hii sura nikamaliza yaliyomo. Sura ina vitu vizito mno, ina mambo mengi mno. Tumeelewana eh? Kwa sababu fa fi kulli shay'in min al-makhluqati ayatun tadullu ala al-khaliq, katika kila kitu katika viumbe kuna ishara inayojulisha aliyeviumba, kuna ishara ya uwezo wake Allah muumbaji aliye dunia yote. Hii inaonekana kwamba Allah aliyeumba hii dunia ni mwenye uwezo mkubwa. Angalia mbingu, inaonyesha Allah aliyeumba hii mbingu isiyokuwa na nguzo, Na wala haijawahi hata siku moja kreki. Ni mwenye uwezo mkubwa. Angalia ardhi inatubeba, lakini sio kutubeba tu, pia inatumeza. Tangu walioanza huko Adam na watoto wake wajukuu mpaka sisi imemeza, lakini tumezaliwa sisi na sisi tutamezwa tukuja watu wengine. Aliyeumba ardhi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye uwezo mkubwa. Kadhalika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba binadamu na wakawa wanaishi miaka kadhaa kisha wanakufa, na wengine wakawa amewaumba wakazaliwa tu wakaishi siku moja wakafa, na wengine mwezi wakafa, na wengine miaka miwili wakafa. Kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewaumba maskini, akawaumba matajiri, na akaumba watu wakakua wakawa na nguvu, kisha wakaanza kudhoofika wakazeeka, kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatihi kadhalika, pia na rehema zake, wa izzatihi wa ghairi dhalika maana rububiyyati, na nyinginezo nyingi katika maana za ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anastahiki kuhimidiwa na kusifiwa sifa zilizokamilika katika kila upande. Na ndiyo maana imekuja katika sunna, mtu akipatwa na dhiki, mambo ambayo yanayomsononesha, anatakiwa aseme nini? Alhamdulillahi ala kulli hal. Na mtu akipatwa na jambo lenye kumfurahisha, jambo zuri, neema, anatakiwa aseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hii ya dhiki kwamba alhamdulillah kwa kila hali, sifa njema na stahiki Allah kwa kila hali. Lakini ya neema sema alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki Allah ambaye kwa neema zake mazuri yanakamilika. Arrahmanir Rahim. Hii Rahman Rahim tumeisema katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahmanur Rahim. Arrahmani ni sifa, Arrahmani ni sifa ya lafzi aljalala, yani Allah ambaye sifa yake ni Arrahman na sifa yake nyingine ni Arrahim. Sawa? Kwa kuna sifa mbili za lafzi aljalal, Arrahmani wa sifatun ukhra Arrahim. Nini maana Arrahman? Dhur rahmatil wasi'a, Allah mwenye rehma pana. Allah rehma pana. Nini maana Arrahim? Allah dhur rahmatil wasila. Sawa? Dhur rahmati alwasila. Hii rahmatul wasila, Allah ana rehma zenye kufika kwa viumbe wake, mwenye kurehemu, rehma pana Allah subhanahu wa ta'ala anayezileta kwa waja wake. Tunasema mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Yani mwingi wa rehma, rehma za Allah ni pana. Lakini Arrahim, mwenye kurehemu, ambaye zinafika moja kwa moja kwa waja wake. Sawa? Kwa hiyo tunasema Arrahmanu ni wasfuhu subhana, Arrahimu ni fi'luhu subhana. Rahman ni sifa zake yeye Allah, lakini Arrahimu ni vitendo vyake Allah, ambavyo vyote vinarudi kwenye dhati yake ya nini? Kwenye sifa yake ya nini? Ya Arrahma. Kama Allah anasifika na sifatu rahma, tena rahmatun haqiqiyya, so inzalu ni'am, kama wanavyosema baadhi ya watu kufanya ta'wil, la, rahmatun haqiqiyya. Na wanasema ahlul batil kwamba Allah hana huruma kwa sababu huruma ni upole na unyonge na khudhu na nini. Nimesema jana Kasema la, Allah ana huruma, na sio kila aliyekuwa na huruma maana yake anakuwa ni mnyonge. Sio kila aliyekuwa na huruma anakuwa ni mpole. Mbona wafalme na viongozi na marais wanahurumia wananchi wao, na wakati huo huo wanakuwa ni wakali? Ikifikia wakati wa kuwaadhibu wanawaadhibu, akiwa wanapelekea barabara, wanapelekea madawa, wanapelekea mahospitali, wanawapelekea masoko, sawa, wanapelekea mashule, wanahurumia watu wao. Kadhalika pia wanawapelekea maji, wanapelekea umeme. Lakini mtu akikosea pale amekwenda kinyume na sheria, Anafungwa, anaadhibiwa, na wakati mwingine katika baadhi ya sheria anakuwa na hukumu ya kuuawa kama ila dhalik. Yote haya yapo. Mzinzi ambaye ameshaoa, ameshaolewa, anapigwa mawe mpaka anakufa, na anayetoa hukumu hiyo ni kiongozi ambaye juzi tu alikuwa anawapelekea hospitali madawa, anawapelekea barabara, anawapelekea shule, mfano haya. Si kila ambaye alikuwa na huruma basi anakuwa ni mnyonge na ni mlaini, anakuwa na rika fil qalbi. La, inakuwa hadha fi mahali wa hadha fi mahalihi. Naam. Arrahmanir Rahim. Haya yanayofuata, Maliki yaumiddin. Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme wa siku ya dini. Siku ya dini. Dini ina maana nyingi. Mfalme wa siku ya dini. Dini ina maana nyingi. Dini iliyokuja hapa ni siku ya Kiyama. Maliki, sawa? Na jina Malik, Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa hiyo ya ufalme. Kwa hiyo Malik au Malik inasoma katika kiraa cha Malik na inasoma katika kiraa cha Malik. Ni sifatullah, sifatun lillah, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumiddini, yaumul qiyama. Lakini hapa dini iliyokuja imekuja kwa maana aljaza, yani maliki yaumi dini, yaumil jaza, ni mfalme wa siku ya malipo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mfalme wa siku hiyo, ambapo siku hiyo yeye Allah atakuwa na kazi ya kuwalipa viumbe wake. Hakutokuja mfalme yoyote hapa duniani aliyekuwa ni mfalme wa wafalme ambaye anaweza akasimama na kazi hiyo ya kuwalipa viumbe wake. Lakini kalimatu din, neno dini iliyokuja hapa Maliki yaumiddini lina maana nyingi, lina maana nyingi. Taratan yuradu bihi aljaza, malipo kama hapa ilivyokuja katika sura hii. Wa taratan yuradu bihi alamal, kama ilivyokuja katika suratu Al-Kafirun, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna matendo yenu na mimi nina matendo yangu. Kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ila akhiri al-aya. Aya mwisho sasa, nyinyi mna matendo yenu na mimi na matendo yangu. Mimi nina mwelekeo wangu na nyinyi mna mielekeo yenu. Kama ilivyokuja kama tadinu tudanu. Nini maana kama tadinu tudanu? Hai kama taamalu tujaza, kama unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kama unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Nimesema hapa tumesoma Malik kwa kuvuta, lakini kuna kisomo kingine Maliki. Sawa, Maliki. Na anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wal maliku akhassu min al malik, kwamba Malik ndio hasa zaidi kuliko Malik, ndio neno zuri zaidi kulitumia kuliko Malik kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba fi jami'il fil jami' baina alqira'atayn faidatun adhima, pamoja na kwamba katika kuzikusanya hizi qiraa zote mbili, visomo vyote viwili, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Wakati mwingine tu tunasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ukikusanya hizi qiraa mbili kuna faida, tena faida kubwa. Akasema shekhe, anna mulkahu jalla wa ala mulkun haqiqiyun, kwamba ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ufalme wa uhakika. Lianna min alkhalqi man yakunu malikan walakin laysa bimalik, kwa sababu katika viumbe kuna mtu anaweza akawa ni mfalme lakini hamiliki.
Anaweza kama mfalme lakini sio maliki, sio mwenye kumiliki, ni mfalme jina tu, lakini hana anachoweza kuendesha. Wapo wafalme washafikisha miaka 95, sawa, hana tena wai, yani hana ufahamu tena na uelewa. Kuna naibu wake ndio ambaye anaendesha mambo, anasubiriwa tu kwa sababu kanuni na katiba yao ni mpaka afe, anasubiria afe ndio huyu sasa atawaza. Kwa hiyo tukimtaja mfalme tutamtaja yeye, lakini kwenye utendaji sio yeye. Lakini ziko baadhi ya nchi mfalme lakini mwendeshaji wa serikali ni waziri mkuu, lakini yeye ndio mfalme pale, ndio yupo, ima ni malkia au ni king, na mfano wake. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala haiko hivyo. Tumeelewana? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala haiko hivyo. Allah ni Malik na ni Malik. Tumeelewana? Allah subhanahu wa ta'ala ni Malik na ni Malik. Yani ni mfalme kwa maana ya mwenye kumiliki na mfalme kwa maana ya mwenye kuendesha, si mfalme jina ikawa ule utendaji haupo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu anaitwa Malik, si ndio? Lakini hana hata cheo cha serikali ya mtaa, hata ubalozi hana. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hana, lakini jina lake nani? Mfalme, si ndivyo ilivyo? Naam. Kisha aya inayofuata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe peke yako ndiyo tunaye abudu, tunakuabudu wewe peke yako. Wa iyyaka nasta'in, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwako wewe peke yako ndio tunatafuta msaada. Yani la na'budu illa iyyaka wala nasta'inu illa iyyaka, hatuabudu isiyokuwa kwako wewe na hatutaki msaada isiyokuwa kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa iyyaka ni maf'ulun bihi muqaddam, iyyaka ni maf'ulun bihi muqaddam wa amiluhu na'budu. Na husemwa katika tafsiri ndani ya vitabu vya tafsiri kwenye aya hii anasema quddima maf'ulun bihi ala amilihi liifadati madha alhasr. Sawa, liifadatu madha alhasr, yani mtendewa ametangulizwa juu ya mtendaji kwa sababu ya kufidisha kufunga kwamba hatuna tunayemwabudu isipokuwa wewe. Ukisema tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe, manake na mwingine anaongea, anaingia hapo. Lakini hatuna tunayemwabudu isipokuwa wewe, maana umefunga asiingie mtu mwingine katika ibada. Na kwa sababu jambo la ibada haliegemezwi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio maana ikawa imetangulizwa maamulun ala al-amil. Wazi ya jamaa. Kwa hiyo iyyaka na'budu, nini maana ya na'budu? Kwako wewe tunajidhalilisha, ukweli wa kujidhalilisha. Ay natadhallalu laka akmalu adh-dhull, tunajidhalilisha udhalili uliokamilika, tunajidhalilisha ukamili udhalili uliokamilika. Anasema Sheikh Uthaymeen, walihadha tajidu almu'minina yad'una ashrafa ma fi ajsamihim, wakati wa ibada utawaona waumini wanaweka kile kiungo kilichokuwa bora katika mwili wao, katika viwiliwili vyao, Fi mawti'il aqdami dhullan lillahi azza wa jalla, pale panapokanyagiwa nyayo, pale panapokanyagwa na miguu. Kama kuna sehemu ni tukufu katika kiwiliwili cha mwanadamu ni wapi? Usoni. Ndio maana uumie sehemu yoyote upate jeraha, utaona jambo la kawaida. Lisipatikane jeraha kubwa sehemu gani? Usoni. Kwa sababu kama kuna sehemu sahihi kufichwa, kama kuna sehemu sahihi kuokolewa na kulindwa, hakuna sehemu kama wapi? Kama usoni. Sasa wakati waumini wanamwabudu Allah, hili eneo ambalo ni tukufu wanaliweka pale kikanyagio chao kinapo kanyaga, kwa sababu ya kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu hadha dhullan lillah, yote haya ni kwa ajili ya kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasujudu juu ya mchanga, wakati mwingine mazingira yanakukuta unasujudu juu ya udongo, wakati mwingine unasujudu juu ya pevu kama hizi, unasujudu juu ya kibaraza, wakati mwingine hata juu ya majani. Utakuswali hauna mswala, muda wa sala ushafika, unalaza tu majani vizuri, unasujudu, majani yanakuchoma, lakini unavumilia. Uso wako ambao hutaki uguswe na kitu kibaya unauweka pale kwa ajili ya kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau anna insanan qal, lau kama atakuja mtu aseme akwambie, ana utika dunya kulluha wasjud li, mimi nitakupa dunia yote nisujudie, utamsujudia? Huwezi kumsujudia. Ukiwa ni muumini, muumini hawezi kumsujudia mwanadamu huyu. Ma wafaqa almu'minu abada, muumini hawezi kuafiki jambo hilo, lianna hadha dhullu lillahi azza wa jalla wahdahu, kwa sababu udhalili huu wa kusujudu umeuandaa kwa ajili ya Allah peke yake na hukuweka kwa ajili ya mtu mwingine. Hata kama atasema mimi nyumba zote hizi za dunia nitakupa, nisujudie tu basi, kama unavyomsujudia Mola wako huko msikitini, nasema abadan. Bwana, usipofanya hivyo nitakuua. Atasema chukua kichwa mapema sana, wala usichelewe. Hiyo itakuwa ni sababu ya mimi kuingia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi ya jamaa? Kwa ndio maana sisi tukiwa katika swala tunaisoma hii sura tunasemaje? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tumeelewana? Wewe ndiye tunayekuabudu peke yako, ni kwako tu ndiye tunayeabudu na kwako tu ndiye ambaye tunayeomba msaada. Watu wengi hawajui maana ya ibada, na ndio maana unakuta mtu anafanya ibada kisha anafanya maasi. Ameeleza hapa Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala maana ya ibada, anasema al-ibada tatadhamanu fi'lu kulli ma amara Allahu bihi. Ibada inaendana sambamba, inakusanya yote ambayo, yani inakusanya yale matendo yote ambayo Allah ameamrisha, wa tarki kulli ma naha Allahu anhu, na kuacha yote ambayo Allah ameyakataza. Lianna man lam yakun kadhalika falaysa bi'abidin, kwa sababu mtu ambaye hatakuwa hivyo huyo sio mfanya ibada. Yani mtu ambaye hafanyi yaliyoamrishwa na Allah na haachi yaliyokatazwa na Allah, huyo sio muabudu, sio mwenye kufanya ibada. Walam yatruk walau lam yatruk almanhiyu anhu lam yakun abidan haqqan, na kama mtu hatoacha yale aliyokatazwa, huyu haitwi mwenye kufanya ibada kikweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu al-abdu mja huwa alladhi yuwafiqu al-ma'bud fi muradihi shar'i. Mja ni yule ambaye anayeafikiana na mwenye kuabudiwa, anayeafikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika ule muradi wake wa sheria. Mja ni yule ambaye anaafikiana na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuabudiwa katika muradi wake wa sheria. Yaani Allah akukute kwenye yale anayoyataka na asikukute kwenye yale ambayo asiyoyataka. Kwa maana hiyo sasa neno ibada tastalzimu an yaquma al-insanu bikulli ma umira bihi. Neno hili ibada linamlazimisha mwanadamu awe kwenye kila alichoamrishwa, wa an yatruka kulla ma nuhiya anhu, na aache kila alichokatazwa. Wala yumkinu an yakuna qiyamuhu hadha bighairi maunati llah, na haiwezekani Usimamaji wake huu uwezekane kwake yeye kinyume na kumuomba Allah msaada. Sasa pale utakapoanza kuona ibada kwako zimekuwa ngumu, unatakiwa umtake Allah msaada akusaidie ili kwako ibada ziwe nyepesi. Hivi nyie hamuoni kwamba ibada Ramadhani zinakuwa nyepesi? Kwa nini? Idha dakhala Ramadhan futihat abwabul janna, Ramadhani ikiingia milango ya pepo inafunguliwa, wa ghuliqat abwabu niran, na milango ya moto inafungwa. Lakini wasulsilati shayatin, na mashetani wanafungwa minyororo. Wakishafungwa minyororo na milango imefunguliwa na milango ya moto imefungwa, kinachofanyika nini? Unaona watu wakuja msikitini kabla hawajaitwa wamejaa hivi. Kwa swala la wewe kubaki katika ibada ni jambo ambalo linahitajia msaada wa Allah. Kwa unapothibitisha kwamba hauna unayemwabudu isipokuwa yeye, lazima pia uthibitishe kwamba hauna unayemtaka msaada katika mambo yako yote. Miongoni mwa msaada wa kukufanya wewe uwe ni mja utakayekuwa ibada kwako wewe ni nyepesi. Kwa unayemwabudu ni Allah na unayemtaka msaada ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa iyyaka nasta'in, ay la nasta'inu illa iyyaka ala al-ibada. Unaweza kutafsiri hivyo kwamba hatumtaki msaada yeyote isiyokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutufanya sisi siku zote tudumu katika jambo la ibada. Umeelewana mashekhe? Hili jambo la kudumu katika ibada, anayeombwa msaada ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na si mwingine. Sababu al-isti'ana ni talabu al-aun, kutaka msaada. Aya nyingine inayofuata ni ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Tunakuomba e Allah utuongoze kwenye njia iliyonyooka. Ihdina siratal mustaqim, Allah tuongoze kuifuata njia iliyonyooka. Katika kisomo cha Qur'ani kuna visomo viwili, kuna ihdina sirata kwa sin na kuna ihdina sirata kwa nini? Kwa sad. Sawa, kuna sirata na sirata. Umeelewana? Na zote maana yake ni moja, kwa sababu muradi wa sirat ni at-tariq, tuongoze kwenye njia. Na muongozo umegawanyika mara mbili. Kuna muongozo wa kufundisha na kuelekeza, na kuna muongozo wa kuwafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muongozo umegawanyika mara mbili. Kwa tunapomwomba Allah ule muongozo au ule uongofu, tunamuomba wote wa aina mbili: tuongoze, utuelekeze, lakini tuongoze na utuwafikishe kukipata hicho ulichotuongoza. Kwa sababu unaweza ukaongozwa lakini usikipate kile ulichoongozwa. Hutuba zinatolewa, watu wanasikia, lakini hawafuati. Huo ni mwongozo wa kuelekezwa. Lakini mwongozo wenyewe hasa tunaoutaka ni ule sasa utakapoongozwa kuelekezwa, uongoze kukifata na kukipata hicho ambacho ulichoongozwa. Allah tuongoze hiyo njia iliyonyoka, ihdina sirata almustaqim. Tumeelewana eh? Na. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ihdina sirata almustaqim, katika ile miongozo miwili, wa kwanza ni ilman nafi'a, tuongoze Allah kuijua haki ambayo ipo katika ile elimu yenye manufaa, kujua hiki ni haram, hichi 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 ni haram.
Hichi ni halali, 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 hichi ni halali. Ukijue kwanza, kisha utuongoze katika njia iliyonyooka ambayo ni amalan saliha, matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu sio kila anayejua haramu ni halali matendo yake huwa tu ni yale halali, bali wapo wanaojua hii ni halali wakafanya haramu, na hii wanajua hii ni haramu, sawa, wakaifanya, wakajua hii ni halali wakafanya haramu, na wakajua hii ni haramu wakafanya haramu. Wakafanya haramu hali ya kuwa wanajua ni haramu, na wakafanya kwenye haramu wakaacha haramu hali ya kuwa wanajua, wakaacha halali hali ya kuwa wanajua hii ni halali. Kwa kuna vitu viwili, hidayatut tawfiq na hidayatul irshad. Wengi tunayo hidayatul irshad. Wengi tunajua kusengenya mwezi wa Ramadhani haifai na nje ya Ramadhani haifai. Wengi tunajua kula riba haifai. Wengi tunajua kula rushwa haifai. Wengi tunajua kusema uongo haifai. Wengi tunajua uzinzi haufai. Na mambo mengine mengi katika mambo ya haram tunajua. Lakini je, tunaacha? Kwenye kuacha sasa ndio hii hidayatut tawfiq. Kwa unaposema ihdina siratal mustaqim, unaomba vyote viwili, ilman nafi'a wa amalan saliha. Tunaomba elimu yenye manufaa, kwamba huyu anayejua huyu kisha akafanya yale mabaya asiache, elimu yake haina manufaa. Huyu anayejua huyu akafanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri, huyu manufaa ana elimu yake na manufaa. Kisha baada ya hapo, sawa, umepata yenye manufaa au haukupata yenye manufaa, kule mbele tutahitajia tufanye kile ambacho kilichokuwa kizuri baada ya kuwa umekijua. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze njia iliyonyooka kwa kuyajua yale mazuri na kuweza kuyafanya. Kisha sirata alladhina an'amta alayhim, sirata alladhina an'amta alayhim. Hii aya, hii sura imetoka mbali. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Sawa, hii ilikuwa ni sifa za Allah na uhusiano na Allah. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Hii ilikuwa inahusiana na Allah na kiumbe wake. Hadha baini wa baina abdi nisfain, imekuja katika hadithi ya Abi Huraira, hadithi al-Qudsi. Lakini kipande hichi kinaungana na kipande kilichotangulia, sababu kipande kilichotangulia kimetaja sirata na hichi kipande kinataja sirata. Kwa sirata ile imebainishwa hapa. Kwa hii sirata wanasema ni kiunganishi cha kubainisha, katika Kiarabu wanasema atfu bayan, kiunganishi kilichobainisha ile njia. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, tuongoze Mola wetu katika njia iliyonyooka. Ipi hiyo? Njia hii inaenda mpaka darajani, imenyoka, eh? Si ndio? Ile inayokwenda mpaka kule mwisho wa lami Ujiji kule Kasingirima imenyoka. Sio hiyo. Kwa sababu hata hii pia anayekuongoza ni Allah. Sawa la? Si ndivyo? Sio hiyo. Atfu bayan iliyokuja kubainisha ni hiki kipande. Sirata, njia ambayo, sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta, uliowaneemesha wewe Allah. Sawa eh? Sirata alladhina an'amta alayhim. Kwa hiyo tunasema hii ni atfu bayan. Sawa. Haya, sirata alladhina ni atfu bayani ya nini? Atfu bayani ya kaulihi sirata almustaqim, njia iliyonyoka. Hii iliyonyoka ni ile ya wale ambao uliwaneemesha. Nimekuja katika Qur'an sura An-Nisa 69, Allah anasema waman yuti'illaha, na yule ambaye atakayemtii Allah warasula, na akamtii mtume wake, faulaika, hao ndio wale ambao ma'alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, Allah amewaneemesha. Kazi ni hizi mbili, kwanza umtii Allah, kisha umtii nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukifa utakuwa pamoja na wale alio waneemesha Allah. Ndio hii sirata alladhina an'amta alaihim. Ni akina nani hawa walioneemeshwa? Minan nabiyyin, katika manabii, Wasiddiqin, na wasema kweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Kipande hicho kimekwisha, tumewajua hao. Kwa tunapoomba ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, tunakusudia tuwe pamoja na watu gani? Manabii wa kweli, mashahidi na watu wema. Ghairil maghdubi alaihim, kisha tunakanusha, usituongoze njia ya wale uliowaghadhibikia, ambao mufassiruna wote wanakubaliana kwamba walioghadhibikiwa ni alyahudu, ni Mayahudi. Wa kullu man alima bilhaqi wa lam ya'mal bihi, na kila ambaye aliitambua haki akawa hakuifanya, hata kama hakuitwa ni Yahudi na wala kabila lake sio Yahudi, taifa lake sio Yahudi, lakini umeijua haki ukashindwa kuifanya, wewe ni katika watu walioghadhibikiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala dallin, mufassiruna wote wanasema humun nasara, hao ni manasara. Lakini manasara gani? Kabla bi'ithati nabii sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kullu man amila bighairi alhaqi jahilan bihi, sawa. Na kila ambaye aliyetenda matendo, na kila ambaye aliyeijua haki, na kila ambaye aliyetenda kinyume na haki akiwa haijui, yani kila ambaye aliyetenda batil kwa ujinga. Lakini manasara hao wa sasa hawatendi kwa ujinga, hawa wanaingia moja kwa moja minal maghdubi alayhi, sababu dawa inawafikia wale nasara kabla bi'thatu nabii sallallahu ndio ambao walikuwa wakitenda matendo kwa ujinga bila kuyajua, wanaacha haki lakini kwa kutokujua wakaghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hakutaka kusoma. Lakini hawa wanaingia moja kwa moja katika Mayahudi kwa sababu dawa iko wazi na wanaisikia na wanaipinga kwa inadi na wanaipiga vita na wanaifanyia mikakati ya kuirudisha nyuma. Tumeelewana jamani? Sura imeisha. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.